Wakati kukiwa na vuguvugu la YouTube kuweza kubadilisha kipengele cha trending, trending for music na vitu vingine kwenye platform zao, hilo tuliache pembeni. Producer Lizer Classic amekuja na posti nzito kwenye ukurasa wa Instagram kwa sababu ya hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwa masuala ya mitandao ya kijamii, engagements and stuff like that. So Lizer ametoa ushauri mzito kwa wasanii wanaochipukia katika tasnia ya muziki kupitia mahojiano yake ya hivi karibuni. Lizer amesema kuwa katika zama hizi za kidijitali ambapo attention span ama tuseme retention, yani retention ni kwamba mtu anasikiliza kitu chako kwa muda mrefu zaidi, yani ana retain, umeona. Kwa hiyo anasema attention span ya mashabiki ni ndogo, kwa mtu anaweza akasikiza tu sekunde 10 20 kamaliza kaondoka. Kwa hiyo ni busara kwa wasanii kuandika nyimbo fupi, hasa zile zenye urefu wa dakika 2 mpaka dakika 2 na sekunde 30 ama dakika 2 na nusu. Akaendelea kwa kusema pia nyimbo fupi zina nafasi kubwa ya kusikilizwa hadi mwisho, kupendwa, kurudiwa mara nyingi na hata kufanya vizuri kwenye mitandao kama TikTok, YouTube, Spotify na mitandao mengine kama Deezer, Apple Music na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia aliongezea na kusema kwamba wasanii wapya wanapaswa kuzingatia ubora na ujumbe na melodies badala ya kulazimisha wimbo mrefu bila sababu. Ushauri huu unakuja ni wakati ambapo nyimbo nyingi zinavuma mtandaoni zina urefu wa dakika wa chini ya dakika 3. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Lizer Classic ambaye ni moja kati ya maproducer wenye platform kubwa sana hapa nchini Tanzania, hasa akipiga kazi kwenye record label ya WCB Wasafi. Na hivi karibuni pia ni kujumuishie hapo, ilisemekana kwamba Lizer sasa hivi hafanyi kazi na Wasafi na vitu vingine, ila hali S2Kizzy ndio moja kati ya maproducer ambao ni favorite kwa msanii Diamond Platnumz, na alikuwa na majibu mengi ya kuzungumza, na mojawapo alisema kwamba sasa hivi amebase kwenye masuala ya mixing. Tutakuletea story zaidi ya Lizer, lakini sasa hivi ishi na hiyo hapo. Una maoni gani kuhusiana na ushauri?